Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, wapenzi watazamaji, tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya hukumu ya kisheria, hasa tukitizama hukumu ya funga ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa nami katika sehemu iliyotangulia, tulikuwa tukitizama yule binti ambaye ndiyo mara ya kwanza anafunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya kwamba ndipo amebaleghe na saumu tayari imeingia, kwa hiyo kisheria anapaswa afunge. Tukasema kuna vipengele viwili pale, tukakijibu kipengele cha kwanza na leo tunaenda kujibu kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kwamba ikiwa sababu ya kuto kuweza kufunga ikaelekea katika upande wa kwamba ni kwa sababu ya kazi ambazo anazifanya, au ikawa ni kutokana kwamba ni kule kwamba kujisomea ambapo anahitaji atumie wakati mwingi katika kufikiri, kufata zile taratibu zote za kimasomo kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na mpaka kusema ameambiwa amerejea. Kwa hiyo kuna hali ambayo itampelekea kuwa na uchovu zaidi, itakuwa ni sababu ya kuchoka zaidi na kutokuweza kufunga, au ikamwia shida yeye kufunga. Hii nayo wanazuoni wanatuambia nini katika masala hii? Hapa wanazuoni wanatuambia pia ni lazima kufunga, ni lazima afunge, na ulazima huu ni ule ulazima ambao unaitwa ni ulazima wa kiwajibu, kwa maana ya kwamba ni al-ahwat wujubi, na kila istilaha ina ufafanuzi mpana ambao unahitajika katika maelezo, na sisi kutokana na ufinyu wakati hatutaweza kuingia huko sana, lakini tutakuja kutofautisha kati ya kipengele hichi cha pili na kile kipengele cha kwanza. Naam. Kwa hiyo hapa wanatuambia ni lazima yule binti afunge, sheria inamtaka afunge. Ikitokea kutokana na zile shughuli anazozifanya kama tulivyozieleza, ima shughuli za kifikra au kazi anazozifanya, ikampelekea labda katikati ya mchana au karibia na magharibi au mwanzo tu mwa siku akajikuta amekuwa dhaifu kutokana na zile kazi anazozifanya. Hapa wanazuoni wanatuambia inampasa afungue ile saumu, yani asiendelee na saumu, lakini lazima aje ailipe saumu ile kipindi ambacho atakuwa na uwezo na nguvu ya kuweza kutekeleza ibada hii. Kwa hiyo wajibu ule wa kufunga utabaki kuwa ni pale pale. Sasa tofauti iliyopo kati ya kipengele hichi cha pili na kile cha kwanza ni kwamba kile kipengele cha kwanza wanasema ni lazima afunge, lakini ni ule ulazima wa kitahadhari, kwa maana ya kwamba si ule ulazima wa wajibu. Hapa katika kipengele cha pili wanasema ni ule ulazima wa wajibu, kwamba ni wajibu. Lakini pia katika vipengele vyote viwili, cha kwanza na cha pili, kufunga pako pale pale, na haiwezekani kusema kwa sababu mimi nitakuwa na hali ya namna hii, maanake kuanzia asubuhi nisifunge. La, vipengele vyote vinashirikiana kwamba ni lazima afunge na afunge kuanzia mwanzo. Atafungua pale ambapo sasa ile hali ndio itamkuta, yani atakuta kwamba hawezi kuendelea tena, amekuwa mchovu, amekuwa dhaifu, amechoka. Hapo ndipo anaambiwa sasa fungua, na saumu zote ataweza kuzilipa katika ile sura ya kwanza na katika hii sura ya pili, pale ambapo atakuwa amepata nguvu na uwezo wa kuweza kuendelea kufunga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.